Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza habari za mtu mkuu aliyepata kuishi miaka 2000 iliyopita. Mtu huyu si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Tumpe makofi ya heshima. Huyu wakati yuko ng'ambo ya Ugerasini, katika jicho la ndani la roho, jicho la kiroho, akanyanyua macho yake akaangalia kule ng'ambo ya ziwa. Alipoona ng'ambo ya ziwa, akaona mtu mmoja wa Wagerasi amefungwa minyororo miguu na mikono, maana alikuwa na nguvu nyingi, hata minyororo aliyofungwa aliikata, akawa anaishi milimani. Yesu akamuona, akawaambia wanafunzi wake, chukueni chombo. Ukisoma kitabu cha Mathayo na Marko anasema na vyombo vingine vilikuwepo pale. Yesu akachagua chombo akasema, tuwekeni baharini, tunataka tuvuke ng'ambo. Wakaingia ndani ya chombo wakavuka ng'ambo. Wakati wamo ndani ya bahari wanaendelea kwenda, maandiko anasema Yesu akalala usingizi chini ya shetri, akasinzia. Ila amelala usingizi, bahari ikaanza kuchafuka, bahari ikajaa dhoruba. Wanafunzi wakaanza kuona upepo unavuma katika bahari yote, wakaogopa, wakatetemeka, wakasema tunaangamia. Wakamfuata wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, kwa nini unalala na sisi tunaangamia? Yesu akawashangaa, muda wote nimekuwa pamoja na ninyi, mnaona ninavyotoa pepo, mnaona ninavyoamuru mambo makubwa, ninayatuliza, ninasema nyamaza, mnaona. Mnashindwa kuambia upepo, mnashindwa kuambia bahari itulie. Kweli kweli mnashindwa jambo hili, muda mmekaa na mimi. Akainuka mwanaume wa wanaume akaambia upepo, nyamaza kimya, na upepo ukatulia kimya. Sema tulia kimya. Akageuka akaiambia dhoruba, mawimbi, akasema mawimbi na nyie tulia kimya. Yakatulia kimya. Wanafunzi wakamaka, wakasema huyu ni mtu wa namna gani ambaye hata upepo unamtii, maji yanamtii? Oh, haleluya! Ni mtu mmoja anaitwa Mnazareti Yesu Kristo, anayeweza kutamka kila jambo likawa. Yeye akisema ndiyo, hakuna anaweza kusema hapana. Akisema wewe utaishi, hakuna kukuua. Sikiliza nikwambie, inawezekana hujaelewa nguvu iliyomo ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Inawezekana Yesu wako amelala, amelala usingizi, ndio maana unaogopa. Amelala usingizi, ndio maana unasikia kutishika. Sasa sikiliza, nenda mwambie Bwana mkubwa, amka, nasikia vibaya. Mwambie amka Bwana mkubwa, mwambie amka Bwana mkubwa, nataka nikuone saa hii. Yesu akanyanyuka. Hebu sema akanyanyuka. Mwenye kiburi na jeuri akanyanyuka, akadunda pole pole, akaenda pembezoni mwa ile boti, akanyosha mikono yake, akasema upepo nimekuumba, tii. Haleluya! Upepo ukatii. Akageuka akaambia na wewe mawimbi tii, katika jina la Yesu. Yakatii. Wakashangaa. Sikiza nikwambie, hivi ndivyo wanavyoshangaa hapa Galilaya. Mtu akija amejaa nguvu za mapepo, ninasema kwa jina la Yesu tembea. Mtu anatembea na mapepo yanaisha. Aliyeambiwa atakufa hapa afi, lazima ishi. Haleluya! Hapa hamna kufa. Waliosema utakufa wewe utaishi, watakuona unatembea, unaishi, unadunda. Bwana asifiwe. Nyangumi ni samaki. Historia inaniambia kwamba watu wavuvi wao wanajisahau, wanakoka moto juu ya mgongo wa nyangumi, wanapika samaki wengine wanakula. Sasa sikiliza, aliye na Yesu ni sawa na nyangumi. Haleluya! Unaweza ukatua juu yake na ukasonga mbele na ugali ukaiva. Haleluya! Hatishiki wala babaiki. Aliye na Yesu anaiambia bahari tulia. Inawezekana unaiona bahari yako inakusonga wewe, lakini hiyo bahari, hebu simama uiambie tulia. Changamoto unaopitia ni kwa sababu hujajua Yesu amelala. Mwamshe hapo alipolala, akushughulikie uone utatoka salama. Bwana asifiwe. Biblia inasema akavuka ng'ambo, akakuta mtu mmoja wa Gerasi, yeye amekwisha kutabika kwa muda mrefu, amejikatakata kwa mawe, amejikatakata. Akaenda akamwambia wale pepo, Na waamuru mtokeni mtu huyu. Wale pepo kwa kuwa wanajua sheria wakamwambia, wewe ni mwana wa Mungu kweli, lakini tuna nini nawe kutuamuru tutoke ndani ya mtu huyu kabla ya muhula wetu? Muhula ni kipindi kwa nchi yetu ya Tanzania, rais anataka bebe mihula miwili miaka 5 mitano. Sasa wale majini wanajua kipindi hiki ni cha majini, lakini Yesu ni jeuri, ameniweka Kagoma katika ulimwengu huu niweze kukandamiza majini kwenye muhula wao. Haleluya! Ah, haleluya! Ah, haleluya! Hebu mpe makofi Yesu Kristo, haleluya! Amekuweka katika viwanja hivi, wewe ni jeuri. Anasema nalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Yaani wajipange kwa njia moja, waje maelfu, waje makundi, waje mamilioni, watarudi kwa njia saba. Haleluya! Watasambaa, hawatafanya jambo lolote kwako. Acha hofu, acha woga, sema ninaye Yesu. Haleluya! Sema ninaye Yesu. Haleluya! Unamtaja mchana na usiku, wala usibabaike. Sikiliza, leo kuna tukio lilitokea pale kwangu, wakaja kucheza kwangu, wakachukua mchanga lundo wakamwaga juu ya nyumba. Nikasema kwa jina la Yesu, nikasema mama, shuka iko wapi? Leta hapa niweke kichwani, sogeza na blanketi hapa, nikalala. Baada kidogo akaniuliza, umesikia huo mchanga? Nikasema acha kusikia, nimesikia. Sikiliza nikwambie, wanalala wanakuroga, wanalala wanakuangia, alafu asubuhi wanashangaa unadunda, unatembea. Wanashangaa kwa nini unaishi. Unaishi kwa sababu zipi? Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia hii tunayoishi. Haleluya! Ni mkuu, anauweza. Haleluya! Ana mamlaka. Haleluya! Ana nguvu. Haleluya! Usiogope, yuko Bwana katika maisha yako. Hayo unayoyapitia hutayaona tena, kama Farao katika bahari ya Shamu, hutaona tena. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu akaingia ndani ya sinagogi. Alipoingia akakuta mtu mmoja mkono umepindana, akasema leo hii nataka nimponye mtu huyu. Akasikia Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na makuhani wanasema leo akiponya kiboko, akiponya.